Ukiendelea. Margaret Kimathi, NTV.
Ni taarifa ya kuhuzunisha sana kwa wazazi hasa wa vijana hao wawili ambao wameuliwa kinyama. Tuelekee kwingine. Wakenya wametakiwa kuwa makini wanapotafuta kazi katika nchi za Uarabuni ili kuepuka baadhi ya changamoto zinazowapata wengi. Ushauri huo unafuatia ripoti nyingi za Wakenya kudhulumiwa hasa Mashariki ya Kati wanapoenda kutafuta ajira. Wakati huo huo, Diana Chepkemoi aliyenusurika kifo huko Saudia kabla ya kurejeshwa nyumbani sasa amerejea darasani katika chuo cha sayansi na teknolojia cha Meru baada ya miaka miwili. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi anatupa taarifa hiyo kwa kina.
Wiki moja baada ya kutua katika uwanja wa ndege wa JKIA, Diana Chepkemoi alirejea katika ukurasa wake wa masomo aliyokuwa ameweka kikomo wakati aliondoka Julai mwaka wa 2021 kwenda kujichumia riziki. Ni safari ambayo ilihatarisha maisha yake, kwani alidhulumiwa kiasi kwamba ndoto yake ya kugharamia shahada ya sayansi katika sayansi ya chakula na usimamizi ilikuwa mashakani.
If we could change your experience, we would. And that's why we have decided to dedicate this morning just to tell you that we love you, we want to stand with you, and we want to work with you, so that one time we also go outside there and change the world, impact the world, transform people, touch people's heart, and transform the community.
Akipokelewa na wakuu wa chuo hicho na wanafunzi wenzake, Diana aliyeonekana kuzidiwa na hisia alihakikishiwa msaada wa kukamilisha masomo yake.
You are a symbol of strength and resilience to your peers who are assembled here, and even the older generation. You walked away from your dreams path to a new land, away from your loved ones, in search of greener pastures, not only for you, but also for your loved ones.
Masomo ya Diana yamefadhiliwa na gavana wa Bomet, Hillary Barchok, huku chuo hicho kikiahidi kumjumuisha katika mpango wa kazi shuleni ili kugharamia malazi yake bila malipo.
Mine is just to say thank you. Thank you to everyone who took part in the whole process. I can't mention everyone by name, but I just say thank you. Thank you for bringing me back to life, because at some point I felt I was gone.
Huku hayo yakijiri, familia moja katika kaunti ya Kilifi imeachwa katika hali ya sitofahamu baada ya binti yao kuondoka nchini mwezi Machi kuelekea ughaibuni, lakini tangu hapo hajasikika tena.
Tumengojea kutokea mwezi wa 3 mpaka saa hii ni mwezi wa 9, hakuna majibu yoyote. Kila tukifuatilizia tunasukumwa huku na huku, huku na huku, mpaka juzi akatumana kwamba watu waende Nairobi, waende wakampokee. Walipofika Nairobi kwa kweli hawakuweza kumpata. Alipopigiwa simu wakasema ya kwamba hiyo ndege ilikuwa imemsahau kule ughaibuni.
Ninataka yule mtoto wangu nimwone huku alikufa alikomoyo. Ninataka mtoto wangu nimwone. Serikali ninamomba muniletee mtoto wangu.
Vikundi vya kutetea haki vya kibinadamu vimeitaka serikali kuimarisha kanuni za kazi ili kuwalinda Wakenya dhidi ya maajenti walaghai wanaohatarisha maisha ya wengi.
Kumekuwa na changamoto ya kuwa maagent wamekuwa wengi na maagent wengi ni gushi. Wale ambao ni wa ukweli ni wachache, wale wa urongo ni wengi, na imekuwa ni kama biashara hawa maagent ya kuchukua hawa wasichana kuwapeleka huko, na wakifika huko hawana msimamizi, they don't know where to go. Wakipatikana na shida yoyote hakuna mahali wanaweza kukimbilia because hawakufuata procedure na protocols za sawasawa.
Vilevile, vikundi mbalimbali vimetakiwa kuhamasisha Wakenya kuhusu njia mwafaka ya kutafuta kazi katika nchi za nje ili kukwepa masaibu kama hayo. Ruth Sarmoi, NTV.